Wapi usiku na hilo begi?
Swala la begi sio muhimu. Nataka kujua unatoka chumbani kwa shemeji yako kufanya nini ikiwa umevaa mavazi kama haya?
Nimetoka kumsaidia. Alikuwa amerudi muda huu akiwa amelewa sana. Nikaona bora nimsaidie. Ila hata kama ukitaka uhakika zaidi, hata mlinzi anafahamu hilo.
Sawa, lakini siku nyingine hata ikitokea akiwa anataka kufa wakati akiwa amelewa, huruhusiwi kuingia ndani kwake ukiwa umevaa mavazi kama hayo. Have a good night.
Chiko, kazi niliokupa umefanya vizuri sana. Lakini nikitazama hizi picha hazina mashiko. Kwa mtu yeyote ambaye atakazotazama hizi picha, hata hivyo pia na mumewe. Sasa naomba urudie hii kazi kwa mara nyingine.
Sawa, nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya kazi mara tatu ya hiki ambacho nimekifanya sasa hivi.
Okay, basi sawa, acha mimi nikutakie majukumu mema ya kazi.
Asante sana.
Bado kidogo tu litokee bonge la tatizo. Bosi Mpayu alimuona Madam Sonia akitoka kwenye chumba chako, na baada ya kumuuliza akajitetea kwamba ulikuwa umelewa, kwa hiyo alikuskoti ndani, na yeye mwenyewe akataka kujidhihirishia kuwa ulikuwa umelewa kweli, na akajidhihirishia. Lakini bila hivyo tungekuwa tunaongea mambo mengine. Mkango, hebu kuwa makini, utakuja kujisababishia matatizo. Ukumbuke yule ni shemeji yako. Hebu punguzeni basi hayo mazoea, utakuja kujiweka katika hali tata wewe. Shauri yako.
Sawa. Ila mimi nashukuru sana kwa kunipa taarifa nzuri kama hiyo. Lakini hii hali inayofanya haya mambo yote yatokee sometimes ni mitungi tu. Unajua mimi nikishakulaga mitungi pombe inashuka down. Alafu nakuwa nashindwa kujizuia. Nakuwa natamani kutafuna kila nyama inayopita mbele yangu. Unajua? Ila nitajitahidi kujizuia. Na ndio maana mimi nakupendaga sana. Kwa hiyo hautaki hata nikukisi.
Kukueleza imekuwa shida.
Sio shida. Kwani hujui kama mimi nahisia na wewe? Haujui kama nakupenda?
Siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia.
Habari yako mkuu?
Mkango, unatakiwa kuwa makini sana. Jana usiku umefanya kosa ambalo umekuwa ukilifanya miaka yote. Unatakiwa kujua kuwa leo ni tarehe 26. Ina maana umesahau siku ya jana ulitakiwa kufanya kitu gani? Sasa labda nikwambie tu. Kwa bahati nzuri, Tracy jana alifanikisha kuifanya ile kazi. Lakini kwa bahati mbaya alijaribu sana kukupigia simu siku ya jana, lakini hukufanikiwa kupokea simu yake. Na kama umeona miss call asubuhi ya leo, jua alikuwa anakutafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Mkango, nafikiri unajua siku zote mara baada tu ya kufanya tukio, unajua ni wapi ambapo mzigo ambapo huwa unawekwa. Sasa kwa bahati mbaya siku ya jana, kwa kuwa tu wewe kupokea simu, ule mzigo mlinzi ameuona. Haya yote wewe ndio sababu. Tayari kwa sasa mlinzi ameshafahamu kila kitu ambacho kinachoendelea kati yetu. Umefanya kosa kubwa sana Mkango, ambalo kama isingelikuwa wewe ndugu yangu, saa hizi pengine usingekuwa mbele ya upeo wa macho yangu. Toka.
Sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Chiko, kwani umefanya hivi? Kwa nini? Na unajua fika kama mimi ni mke wa mtu.
Davina, mimi nafikiri kwamba hiyo imetokea kama ajali tu. Sio kwamba labda nilidhamiria. Hapana. Pombe zilituchukua tukajikuta tumeangukia kwenye hicho kitu.
Tafadhali, hii siri iwe baina yangu mimi na wewe tu. Sihitaji mtu yoyote afahamu, hususani mume wangu. Please, Chiko.
Kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia. Oh my, nimechoka.
Shoga yangu, umepotea. Safi. Asu jamani, za siku.
Nzuri.
Umependeza. Na mimi nipe kazi basi nipendeze kama wewe.
Aswa, hiyo ndio niloleta hapa.
Ngoja kwanza. Sasa hapa ndo tutaongea vizuri tuelewane. Aya, nipe huo mchoro.
Kama nilivyokuambia shoga yangu. Umeona kukupendeza kwangu? Yote hiyo ni kwa sababu ya yule bosi. Yaani bosi wa mule ndani nimemweka hapa. Kila kitu anafanya. Lakini sasa kuna shida hii moja tu ambayo ndio imenisababisha mimi leo kuja hapa. Wakati naanza kuingia mule ndani kufanya kazi, nilianzisha mahusiano na mlinzi wa getini. Unaona eh? Sasa hivi mimi nipo na bosi. Alafu yule mlinzi ananifuatilia, anataka kuniharibia. Na mimi hicho kitu sikitaki. Ndio maana nimekuja hapa, nataka wewe unisaidie. Yaani sasa hivi ameshafika stage, amemfuata bosi, amemueleza kuwa kuna mwanamke sijui anamsumbua, anaumiza hisia zake, anampenda, lakini yule mwanamke anafanya nini? Hampendi. Na ninavyomjua mimi yule bosi wangu, ni lazima atachunguza tu ni mwanamke gani ambaye anamsumbua kijana wake. Sasa yule mwanamke mwenyewe ni mimi. Si ushanielewa? Sasa mimi kilichonileta hapa kukupa hii kazi wewe, nataka wewe uwe ndo mwanamke wa huyo mlinzi wa pale getini.
Kwa hiyo shoga yangu, hili jambo lipo serious.
Ishu iko pambe shoga yangu. Usifanyie masiara masiara, nimekuja hapa niko serious na jambo ninaloliongea hapa.
Kwa hilo shoga yangu usijali. Mie tena, kwani kuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha haya? Shoga yangu, hilo dili ninalifanya na ninalitaka. Kama upo serious, mimi mwenyewe nipo serious vile vile.
Yaani nataka akifanya ule uchunguzi ije kuangukia kwamba wewe ndio mwanamke unamsumbua huyo mlinzi wake wa nini? Wa getini. Shoga yangu, lazima utapata hela. Lazima utapiga maisha kwa sababu yule bosi hawezi kukubali kijana wake ateseke. Wakati kuna mwanamke anayempenda lazima atampambania. Sasa uone kama umetoboa. Na wewe usijali wala nini. Yaani huyo mlinzi mimi nishampangilia. Nishakaa naye chini nishampangilia, ndio maana nimetoka huko nimekuja hapa. Kwa hiyo anaelewa kila kitu. Sawa.
Nakuelewa
Sasa hapa shoga yangu nimekuja hapa kwako, hata nyumbani sijafika. Tena usije kukutana tena kina Mariam tena ukaanza kuambia oh, Asu alikuja. Wataanza maneno tu.
shoga yangu, simwambii mtu yoyote. Yaani simwambii mtu yoyote kabisa, kwa sababu hamna mtu anayependa kuishi maisha haya. Niwaambie mradi dili ligeuke likawageukia wao. Na muda sina hata huo muda shoga yangu.
Haya poa. Mama we. Sasa unisindikize.
Ah, maana mimi nimechoka.
Halo?
Yes, hello.
Chiko.
Naam.
Video nimeziona na kuna kiasi cha pesa nishakutumia kwenye simu yako. Lakini pia kuna kazi nyingine inabidi ifanyike.
Kazi gani tena?
Wewe Asu yuko wapi? Na kuuliza Hasu yuko wapi?
Unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Niliona leo sina kazi nyingi, nikaamua tu kutoka mara moja.
Ina maana kazi za ndani unazotakiwa wewe uzifanye nikazifanye mimi? Ah? Na unatoka kwa misingi ipi?
Kwani Madam Sonia, siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka niage?
Unasemaje?
Siruhusiwi kutoka humu ndani mpaka
Nisikize nikwambie. Hili ni trailer. Na endapo itajirudia tena ikitu, tiketi ya kwenda kwenu Mwanalumango itakuhusu.
Kwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kino,